Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chetu huru, darasa mahususi kwa ajili ya wanawake. Tunakutana na wanawake mbalimbali, tunajuzana mawili matatu. Nia na madhumuni ni kuhakikisha tunamjenga mwanamke, tunajengea wanawake uwezo, na kipindi hichi si kwa ajili ya wanawake tu, bali kwa jinsia zote, wa kiume na wa kike. Lakini nia na madhumuni ni kuishape jamii ya kike katika nyanja zote, ikiwa ni kielimu, kisiasa, kiuchumi, kivyo vyote, lakini hakikisha hii ni Nyota ya Mwanamke. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto. Kumbuka tuko chini ya udhamini mkubwa wa John Baptist. Hii ni shule ya sekondari ambao wao wanapokea wanafunzi wa jinsia zote, wa kike na wa kiume, na katika kuwatengenezea uwezo katika elimu. Hao wanafanya vizuri sana katika mchepuo wa science. Mlete mtoto wako, mlete mwanao, hakikisha ndugu jamaa na marafiki wahamasishe waje wapate kile kinachostahili. Mpe mtoto elimu. Elimu ndio urithi pekee ambao utamsaidia katika maisha yake yanayoishi. Unapata wapi elimu nzuri na bora zaidi? Wasiliana na hawa John Baptist uweze kupata kile kilicho bora kwa maslahi ya mtoto wako na jamii inayokuzunguka. Woman of Grace nipo hapa na kina mama wenzangu, tutajadiliana juu ya mada inayosema kumpa mtoto wa kike uhuru, je, ni kumjenga ama ni kumbomoa? Yote haya na mengine mengi, ungana na sisi kina mama. Karibuni.
Asante.
Asante.
Mnajisikiaje kuwa katika Nyota ya Mwanamke, darasa huru kabisa hili la wanawake?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri sana.
Okay, kwa vile tunajisikia vizuri, basi tujadiliane sisi wenyewe. Hivi kumpa mtoto wako wa kike uhuru ni unamjenga ama unambomoa, au unamjengea uwezo kwamba sasa kumpa huu uhuru, acha nimpe uhuru usiokuwa na mipaka ili aweze kujisimamia afanye maisha yake, au ni kumbana, unamnyima mtoto, unamfungia ndani ya boksi? Hii ikoje? Kila mtu na mtazamo wake anavyoona. Nikianza pale kwako Immaculata.
Kumpa uhuru mtoto wa kike ni kama kumjenga kimaisha, kama maisha ya kijamii hasa na ya hasa tunamjenga kimaisha, maisha ya kijamii na hata maisha ya kwetu haya ya dini.
Sauti kidogo watu wakusikie.
Ni yani unampa uhuru ili awe anafanya vile ambavyo wewe mama yake kama unavyovifanya. Kwa hiyo uhuru kwa mtoto wa kike sio kwamba ni labda unampa uhuru ule wa kupitiliza, unampa uhuru wa mipaka. Unampa uhuru wa kufanya vile ambavyo vinaendana na sisi wenyewe katika mila zetu na desturi za Tanzania.
Kumpa uhuru mtoto wa kike ni mwanao. Kwa hiyo unalazimika kwanza umjue, umfahamu vizuri mwanao kitabia yukoje. Ukishamjua usiwe mkali sana kwa mwanao, awe kama rafiki, muwe mnaongea, mnaelewana, ili utakapomwambia neno zuri au maneno mazuri atasema mama ameniambia. Uwe mpole kiasi, mbembeleze, ongea naye kama ni mtu ambaye yuko karibu nawe sana. Kwa hiyo unaweza kumfundisha maisha bora ya aina yoyote utakayosema atakusikiliza.
Ehe, haya tena kwako Agripina.
Asante. Kwa majina kama ulivyosema, naitwa Agripina. Kumpa uhuru mtoto wa kike ni kumjenga. Mfano, kwanza nianze na mimi mwenyewe, ni kama mama na vile nilikuwa mtoto wakati niko na wazazi wangu. Kwa hiyo niliweza kupata uhuru wa kujitambua, na ndio maana hata leo kwa binti sioni sababu ya kuto kumpa uhuru mtoto wa kike, na ndio maana kumpa uhuru mtoto wa kike sio jambo baya, ni jambo la kumjenga ili aweze kujitambua kiroho na kimwili, na vile jamii inayomzunguka kwamba nini kizuri akifanye, nini kibaya akiache. Na uhuru ule unaompa binti wa kike, yani ni kumpa mwanga aweze kujua, na vile vile awe na mipaka mizuri kwamba huu uhuru niliopewa niutumie vizuri, huu uhuru niliopewa niweze kujua baya ni lipi na zuri ni lipi, na mwisho wa siku huyu binti anaweza kuwa ni mama wa familia na kwenye jamii nzima inayotuzunguka. Kama tulivyo hapa sisi wamama leo tunavyojua uhuru wa mtoto wa kike ni nini, na ndio maana tunapenda sana uhuru wa mtoto wa kike uendelee, na ni muhimu na ni dawa nzuri, tusiwabane ili waweze kujitambua.
Okay, nashukuru. Nirudi kwako Natalia.
Ndiyo.
Karibu.
Kwanza tutambue kwamba mtoto wa kike ni mtoto ambaye amepewa karama ya uumbaji. Mtoto wa kike amebeba dhamana kubwa sana katika ulimwengu huu. Na mtoto wa kike tunapompa uhuru, tuwe tumeshaongea naye, tumeshamfundisha kwamba uhuru wake ni wa namna gani. Uhuru wa mtoto wa kike unatakiwa uwe na mipaka. Na mtoto wa kike unapompa uhuru, anapotoka nje anaenda kuchanganyika na wengine, na kule anajifunza, na anapokuwa nje anapojifunza, anajifunza kuchanganyika na wenzie, anajifunza mambo mema kutoka kwa wenzie. Na hapo tujue kwamba yule mtoto tulishakaa naye tukamfundisha, tukamwambia kwamba uhuru ninaokupa mwanangu ni uhuru ambao utakujenga wewe baadaye, kwa sababu wewe utakuja kuwa mama baadaye. Utakapokuwa mama, ni mama utakayekuwa unategemewa na taifa, ni mama ambaye utakuwa mfano. Mama unategemewa nyumbani, mama unategemewa kanisani, mama unategemewa na taifa. Kwa hiyo mtoto wa kike apewe uhuru ambao utamjenga, na ambapo anapotoka nje ajifunze yale yaliyo mema na aweze kuyatekeleza yale yaliyo mema, sio uhuru wa kupitiliza. Na uhuru wa mtoto wa kike pia sio kumwachia uhuru ni uhuru ambao unaenda ukiumonita. Je, huyu mtoto niliyompa uhuru anatumia vizuri? Hapo unarudi kukaa naye tena kwamba mwanangu, uhuru niliokupa ni uhuru ambao nataka uwe vizuri. Na hapo sasa mtoto atakuwa ameshajengeka, kwa maana kumfungia ndani hakutamsaidia. Lazima atoke nje, apanue mawazo, aweze kujifunza mambo mengine mapya ili aweze kukabiliana na changamoto za ulimwengu huu.
Okay.
Mtoto wa kike lazima awe na uhuru, uhuru wa kujitambua kwa mambo mengi tofauti tofauti. Tatizo linakuja kwetu sisi wazazi, tunawapenda sana watoto wetu wa kike na kuwapa vitu vingi vya matumizi ambayo yanakiuka. Kwa mfano, sisi wazazi tunawapa watoto wetu wa kike simu. Hizi simu zinamfanya mtoto wa kike asiweze kufanya kitu chochote nyumbani. Kila kazi nyumbani katika familia, mtoto wa kike anaona yeye sio muhimu kuzifanya. Waliokuwa na umuhimu wa kuzifanya kazi zile ni mahouse girl tu. Yeye anakaa kwenye kiti na simu kufanya message, kupigiana simu na watu tofauti tofauti ambao sisi katika familia hatuwatambui. Kwa hiyo kinachotakiwa tufanye ni kwamba simu tuwape watoto wetu wa kike ili wawe na uhuru nazo, lakini ziwe za mipaka. Inapobidi kuwa na kazi za usaidifu katika familia, wawe na kazi za usaidifu kwenye familia, na inapobidi kuchezea simu, wawe na muda wajipangie wa kuchezea simu. Sio sisi wazazi, kwa mfano, watoto wakiwa wanachezea simu, una mtu akisema labda kwa nini labda mama usigeli analalamika kwamba mbona dada tangu asubuhi yeye anachezea tu simu, mimi ndo nafanya kazi peke yangu. Sisi wazazi tunawatetea watoto wetu wa kike wawe tu wanachezea masimu, watu wa kufanya kazi nyumbani katika familia ni mahouse girl tu. Kwa hiyo uhuru huo kwa watoto wa kike kwa kweli tunakuwa hatuwajengi, tunawabomoa. Kwa hiyo jambo la kufanya, lazima watoto wetu wa kike tuwape uhuru ndio wa kufanya mambo mbalimbali ambayo yanahitajika katika familia kimipaka. Isiwe muda mwingi wao wanaupoteza kwa kuwa na masimu tu bila kufuata mambo mengine ya maadili ya nyumbani na kazi mbalimbali za kusaidia katika familia.
Karibu.
Asante mtangazaji. Mtoto wa kike lazima apewe, lakini uhuru wenyewe uwe ni uhuru wa mipaka kama walivyosema wenzangu kwamba mtoto wa kike lazima apewe ule uhuru ambao kwamba unamwambia kwamba mtoto wangu hapa, yani kuna ile stage ya mtoto, labda tuseme uhuru wa kuanzia miaka 5 hadi 10 12, 13 au 13 mpaka 18. Pale kutoka miaka 8, 9 hadi 12 ni kwamba yule mtoto bado ni mdogo. Kwa lazima mama kama mama umpe yule mtoto wa kike uhuru aweze kutoka nje na nyumbani kwake, achangamane na watoto wengine ili aelewe kwamba nini kinachoendelea. Yule ambaye mtoto ambaye tunamweka ndani, kwa mfano kama mtoto wa miaka 9 mpaka 12 au 13, mtoto anatoka shule ndani ya geti. Ndani ya geti labda nimemnunulia vitoi anacheza navyo. Yule mtoto hawezi kutanuka kisaikolojia kutokana na yale mazingira. Yaani fikra zake labda nikirudi shule nichezee midoli, nisome labda kama sisi Wakristo wa Katoliki kwamba mtoto lazima ifike saa fulani awe na hofu ya Mungu. Unamfundisha kwamba mwanangu lazima kuna kusali. Yaani yule mtoto ile mindset yake inakuwa kwamba shule ndio ile, niende shule nirudi. Lakini ninapompa yule mtoto uhuru kwamba nitoke nje ya geti, nicheze na wenzangu, ile kwamba anakuwa na uhuru ambao unakuwa unampanua nini saikolojia. Tuje kwa yule mtoto ambaye ana miaka 13 hadi 18. Lazima yule mtoto nimpe uhuru kwamba awe na marafiki. Lakini katika kumkuza yule mtoto wangu najua kabisa yani kama mtoto ana marafiki wakija pale nyumbani, the way wewe mzazi unapomwangalia, kwanza kwa utambuzi wa mavazi tu anapokuja pale nyumbani, najua kabisa huyu mtoto anaendana na malezi ambayo nataka mimi. Huyu mtoto anaendana na ule uhuru ambao nitawapa. Mtoto anakuja pale nyumbani, hata ile ongea yenyewe unaelewa kabisa huu uhuru unaompa mtoto wangu wa kike akikaa na huyu binti wakichangamana, ni kwamba unaendana kimaadili. Na pia unavyompa yule mtoto wa kike uhuru, lazima cha kwanza umpe uhuru ambao anakuwa anatambua mema na baya, na pia awe na hofu ya Mungu kwamba kule unakoenda mwanangu, miaka ambayo watoto tunaanza kusumbua ni miaka kuanzia 14 mpaka 18. Pale ndo tunajua udigitali ukoje, uvaji ukoje, niruke wapi, niangukie wapi. Kwa hiyo mimi kama mzazi natakiwa nijenge urafiki na yule binti yangu, nimweleze kwamba ulimwengu tulipo sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali, lakini wewe ukiwa kama mtoto wa kike nakupa uhuru, utatoka, lakini hivi na hivi sitaki. Ikifika mida fulani ile umetoka nyumbani saa 7, saa 12 nataka uwepo nyumbani. Na pia mnakoenda yale mazingira kama mzazi unatakiwa uyajue. Unaweza kukaa anakudanganya naenda kwa rafiki yangu fulani, lakini yule rafiki hafiki. Kwa hiyo inatakiwa tumjengee yule mtoto uhuru ambao unakuwa unaeleweka, na uhuru ambao yeye mwenyewe akisimama kama yeye anakuwa anajiamini kwamba wazazi, kuna ile ambapo unaweza ukakuta labda binti yako amesimama na kijana, lakini wanachokiongea ni kizuri kabisa, lakini wewe kama mzazi ukikutana naye una hamaki. Lakini yule binti akiwa amejijengea ule uhuru wa kujiamini, atakwambia mama, una panic, lakini tulichokuwa tunaongea pale sivyo unavyofikiria. Lakini yule ambaye hujamjengea ule uhuru wa kujiamini ataanza kutetemeka, ataanza kuogopa. Lakini kinachotakiwa sisi kama wazazi tunaoishi katika jamii, lazima tuwafundishe watoto wawe na uhuru wa kujiamini, na uhuru ambao unakuwa na mipaka, na uhuru ambao unakuwa unamjengea hofu ya kuwa na Mungu.
Okay, nikushukuru sana Yonasia Nguma, umeweza kuzungumza vizuri sana na umeweza at least kutupa baadhi ya mifano ya umri, ni umri gani, stage by stage. Naambia siku zote kwamba kila uhuru una gharama zake. Ili usigharamike au ili ugharamike, lazima ufuate sheria, kanuni na utaratibu ambao umepewa na mzazi wako ama mlezi wako. Lakini na sisi walezi, je, tunashiriki vipi katika hili? Tukirejea kutoka mapumziko mafupi, tutaweza kudadavua kwa undani zaidi. Kumbuka hii ni Nyota ya Mwanamke na tuko chini ya udhamini mkubwa wa John Baptist. Hawa ni shule ya sekondari ya wasichana pamoja na wa kiume. Inapatikana hapa Boko Basiaya. Basi hakikisha hata kama uko mkoani, uko wapi, mlete mtoto wako. Kuna namba ya simu inapita hapo, piga, uliza, utapewa kile ambacho unastahili na utaelekezwa namna gani unaweza mtoto wako akashiriki na sisi katika shule hii nzuri, na ufaulu wao ni mzuri na wanafanya vizuri. Ni shule ambayo mtoto atakuwa katika imani, nzuri, maadili yanayokufaa na yanayofaa kuwa kwa mtoto au kiongozi wa baadaye katika jamii tunayoishi. Pata ujumbe kutoka kwao John Baptist.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka Nyota ya Mwanamke ndio kipindi kipo hewani kwa sasa, lakini tunashukuru sana udhamini mkubwa wa John Baptist. Hawa ni shule ya sekondari ya mchepuo wa science, inapatikana pale Boko Basiaya jijini Dar es Salaam, lakini hata kama uko mkoani watafute kupitia nambari ya simu unayoona kwenye runinga yako moja kwa moja. Utaweza kuwasiliana nao na utapewa kile kinachostahili. Ni kweli ni shule ambayo inafanya vizuri, wote tunakubali na wote tunaikubali, hakuna anayebisha. Kama hujui, tupigie, tutafute, tutaweza kukupa kile unachostahili. Mpe mtoto urithi wa elimu, maana utadumu siku zote. Usimnyime mtu elimu, kwa sababu elimu ndio inamkomboa na maisha yake. Leo mada yetu kubwa tunazungumzia ni swala zima la kumpa mtoto wa kike uhuru. Je, ni kumjenga ama kumbomoa? Baadhi ya kina mama wameweza kusema, lakini tumeweza kusema kwamba watoto wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, wa kike. Je, hao wa kiume vipi uhuru tunawapa? Ni wanastahili kupata uhuru unaopitiliza au na wenyewe wanajengewa misingi gani ili uhuru wao uwe na mipaka, ama na wenyewe wa uhuru kupitiliza, kwa sababu ni wa kiume basi sema hata haribika, hata kuwa na shida au wa kiume je, tunawasahau sana? Ni kweli tunawapa uhuru au hatuwapi uhuru? Na kwa nini tunawapa uhuru aidha waliopitiliza au tunawanyima uhuru kwa nini? Tumeongelea sana wa kike, hawa wa kiume je? Karibu.
Asante mtangazaji. Hata watoto wa kiume wanastahili kupewa uhuru kwa sababu mtoto ni mtoto tu, na kila mtoto ana haki yake katika jamii, kwamba kwa sababu ni mtoto wa kiume na yeye basi achiwe, kwamba apewe uhuru hata kama akilala kwa rafiki yake sawa tu, lakini haijalishi hivyo, inatakiwa wote wapewe uhuru wenye mipaka, kwamba yale ambayo mzazi au mlezi au kwenye jamii inayotuzunguka hayana mwenendo mzuri kwa mtoto wa kiume, lazima naye mtoto wa kiume aambiwe kwamba uhuru unaokupa ni uhuru ambao uwe na mipaka, ni uhuru ambao unatakiwa jambo hili ulifanye, jambo hili usilifanye. Na pia yeye mwenyewe ajijengee uwezo, yani unampa na elimu ya kuhusu uhuru aliokuwa nao, kwamba wewe ni mwanaume katika jamii, wewe ni kichwa cha familia kama babako alivyo kwenye familia, kwamba yale ambayo babako anaijengea familia na wewe mwenyewe unatakiwa uijengee na familia yako ijayo. Kwa hiyo na mtoto wa kiume naye mwenyewe apewe uhuru wenye mipaka.
Okay, lakini tunaona kuna baadhi pia ya hata ya watoto wetu wa kike hata katika mtu anajielezea kwa mavazi pia anayevaa. Unaweza kumuelezea mtu akawa moja kwa moja ukapata picha ya huyu mtu ni mtu wa namna gani, huyu mtoto ni mtoto wa namna gani, huyu mtoto anatoka katika malezi ya namna gani. Tunaona baadhi ya watoto ambao hata hawana mavazi yenye staha, hata mbele za watu anavyokujibu mzazi hana staha, vazi hili ni la mahali hapa, atavaa hapa, ata nini. Unajua kuna vitu ambavyo hata the way anavyomjibu mzazi, anavyojibishana na mzazi. Hii nayo ikoje? Ni kweli ni uhuru tuliopitiliza ama ni sisi wazazi wenyewe kuna mahali tunakengeuka au ni sikio limezidi kichwa?
Hii ni vijana wetu tu wenyewe wa sasa hivi, ni kuwa hawaambiliki. Wazazi wanaweza wakajitahidi sana kuwarekebisha, jamani, katika familia hivi vivazi vyenu vya kuigaiga havistahili, lakini kwa vile wana makundi ya marafiki zao mashuleni huko, Ukakuta kwa kweli unamwambia jaribu kurekebisha kivazi chako, ukakosa kabisa kuelewana. Yeye akiingia na kivazi kile kile ambacho yeye amekipanga kwa siku ile akivae. Hiyo ni kwa watoto wa kiume. Na kwa watoto wa kike vile vile, unaweza ukakuta familia ambazo zinapenda kuvaa labda maijabu hijabu, familia za wenzetu za Waislamu, lakini akikutana huko nje na watoto tofauti tu wana mitindo tofauti tofauti, atataka kuiga kwa marafiki zake. Lakini akirudi ndani, pengine unaweza ukamuuliza, wewe hii tabia umeipata wapi? Akakujibu jibu ambalo hata wewe mzazi mwenyewe alikukupendeza. Kwa maana sasa inakuja wazazi wengine mara nyingine sijui tunawaogopa watoto wetu, tunanyamaza tu, tunamwangalia. Kwa hiyo kile anachokivaa inabidi sasa, ulishamwambia hataki kukusikiliza, kwa hiyo anakuacha. Ukishamwacha hivyo tu msichana yule au mvulana yule, ujue ni vituko na vivazi vya ajabu humo ndani vitakuwa vimetawala. Kwa maana sio kwa wazazi, ni watoto wenyewe hawataki kutusikiliza sisi wazazi.
Kwa hiyo sikio linazidi kichwa.
Ndio
Tuna wapi, yani tufanye nini sasa? Hii ikoje? Karibu na wewe tuambie.
Bado wazazi tuna nafasi yetu iko pale pale. Tusiogope, tusione kwamba ukimwambia kitu mtoto hiki ni kibaya kwenye malezi, mfano mavazi, umemwambia akatoka akaenda akafanya vile. Wazazi bado tuna nafasi yetu iko pale pale. Tusiangalie mtoto anakasirika. Na sisi wazazi, leo mimi nitasema kwa mtoto wangu, akitoka huko nje anaenda kufanya kitu kingine, na mzazi mwingine kule naye angalau anapowaona aseme, yani tushirikiane, tusiseme tu kwa mtoto wa kwangu mimi, hata jamii inayotuzunguka. Japokuwa kwa kipindi hiki ni kigumu kumkanya mtoto wa mtu mwingine, nafikiri sasa tuangalie tulikosea wapi, turudi wazazi, tuwe na umoja, tuwe tuna kauli mbiu moja. Akikuta huku linasemwa hili, huku linasemwa hili, akirudi nyumbani linasemwa hili, jamii inayotuzunguka, nyinyi watu wa habari, vyombo vya habari, tusaidiane, tutabadilika tu, labda kama tuone wapi tulikosea. Hata kukasirika kwao ndio iwe fursa kwao. Mfano kama mavazi, tunasemea mavazi, unakemea nyumbani mavazi vizuri, mtoto anatoka vizuri, lakini unakuta kayabeba yale, lakini kule atakakokutwa na lile vazi kule nako kuwe na mkemeo fulani, jamani, hapa tulipo kwa vazi hili haliwezekaniki. Au tunarudi labda kwenda sehemu kuwapa ule uhuru, labda mfano kwa mtoto wa kiume tunasema nako ni lazima apewe, kwa sababu mtoto wa kiume sasa hivi kuna huu mfumuko ulioingia, atavaa kasuruali kana mbana alafu kanakaa chini ya makalio, wanasema nusu mlingoti. Bado sio sahihi, wanaita nusu
Nusu mlingoti
Nusu mlingoti.
mlingoti vijana wa sasa hivi. Bado huo nusu mlingoti, hiyo katekei imeisha, sasa hivi ni nusu mlingoti, anavaa akiwa amekaa.
Katakia imeisha.
Kwa hiyo bado jamii inayotuzunguka, kila mzazi, kila mlengo aguswe na hilo, ili akitoka akienda shuleni walimu wanasemea hivi, akitoka labda ameenda kwenye jamii inayotuzunguka wanasemea hivi, akirudi nyumbani vitu vile. Yani tukianza kuwapa elimu mapema kama hii tunaosema ya kujitambua, ya malezi, wataguswa tu. Na vile vile tumuhusishe na Mungu kwamba Mungu tusaidie, ili kwa hali ya kibinadamu tumeshindwa, hebu tusaidie kuingia kwenye hii mioyo ya hawa vijana, kwenye makongamano mbalimbali, kwenye semina mbalimbali, watabadilika. Tukisema tumechoka, tunamwachia nani? Na lazima
Tunawapa uhuru sio na mipaka. Wao bwana kajiendesha wenyewe bwana. Ushafika dunia.
tusiwape, ndugu mtangazaji, ndio maana tunarudi, tusiwape uhuru kama uhuru, tuwape uhuru wenye kipimo, wenye mipaka. Mwanangu, ikishafikia hapa, suruali hii hapa haitaki kuvalika, ili gauni hapa litaki. Yaani kila mtu akisema kuna kitu kinaingia moyoni, watabadilika tu. Lakini tukisema nimesema nimeshindwa, na mama fulani naye kasema ameshindwa, au mama fulani kaja kukwambia mwanao wewe umemwona ametoka nyumbani vizuri amevaa nguo, lakini nimekutana naye hapo, ile nguo aliyovaa mama fulani au mama Jeni kweli alitoka huko. Na wewe sasa unapoambiwa na jamii, mzazi mwingine anapokuambia vile, lipokee, alafu urudi ulifanyia kazi. Lakini sio akirudi, ehe, Jeni, mama fulani kaniambia umevaa kimini hii. Sasa vile ujengi, kemea lile swala, kusimama naye mtoto pale pale, usiseme mama fulani. Mwisho wa siku anakuwa anamchukia yule mama, au njia ile anabadilika, au watoto wanakuja kujenga tabia zingine. Lakini bado lazima tusichoke kama wazazi, kama wanajamii, kama wanaharakati, ili tuweze kupata kizazi kizuri cha hapo baadaye.
Sasa tumezungumzia mavazi yaanze kwa wewe mzazi mwenyewe. Vaa vizuri, mtoto atapenda kukuiga. Kama utavaa vibaya, naye atavaa hivyo hivyo.
Tumeshaona mara nyingi hata kwenye maeneo ya kanisani hapa, ukimwambia mama, mbona umevaa nguo hivi mwanangu, badilisha nguo hiyo, usiingie nayo huko ndani. Hey, we nani? Mume wangu mbona kaniona? Sasa mume anahusika nini na kanisa? Kwa nini umnunulie nguo ambayo haiko sawasawa? Kwa hiyo mimi naomba sana wazazi, hata mpaka shule wakati mwingine mwanafunzi anaweza akavaa nguo fupi, mwalimu mkuu kigomba kwamba kwa nini umevaa hivi, ukamchapa fimbo mbili tatu, mzazi anakujia, kwa nini mwanangu umemchapa? Nikamwambia nguo aliyovaa sio nzuri, basi mhamishe. Aende wapi? Si Tanzania hii. Kama hapa amevaa nguo mbaya, unampeleka shule nyingine, ile shule ndio inapenda.
Ndio nataka kuvaa nguo mbaya.
Kwa hiyo tuache kutetea maovu wanayoyafanya watoto wetu kama wazazi. Lazima tuanze sisi kuwa wazuri, watoto watatuiga, nchi yetu yote itakuwa nzuri.
Okay. Shukrani sana, karibu Immaculate.
Asante mtangazaji. Mimi naona misingi imara kabisa ya kuwalea watoto ni sisi wenyewe wazazi. Inatakiwa tuwalee watoto wetu katika misingi ile ambayo tulilelewa sisi na wazazi wetu. Kwa hiyo utakuta asilimia kubwa ya watoto wanaofanya mambo yasiokuwa na nani, labda ni maadili ya kutoka kwa pale kwa wazazi. Unajua watoto wana ile tabia ya kuiga. Mtoto atakuiga wewe jinsi ulivyovaa na jinsi unavyotoka, ndivyo atakavyokuiga. Lakini kama sisi wenyewe wazazi tutakuwa na ule msimamo mzuri na mavazi mazuri, tabia nzuri, basi na watoto wetu watakuwa hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi wazazi kwa kuwaangalia sana watoto wetu katika hilo.
Shukrani sana jamani. Uhuru una gharama zake, narudia kusema hakikisha tumjengee mtoto, mjengee mtoto wako uwezo. Uhuru wenye mipaka ni mzuri, lakini unatumikaje? Utumie katika mazingira yanayofaa. Mjengee mtoto uwezo, lakini uhuru ule uhuru unaompa huo wa kumjengea uwezo, kujiamini, kujikubali, kujithamini. Kujithamini kunatokana pia na vile ulivyomfundisha maadili ya dini, ajithamini kwamba mimi hii ni sehemu ya mwili wangu, lazima niipende, niithamini, niifunike, nichunge namna hii, niepuke makundi ya namna hii, niepuke watu wa namna hii. Ni vile wazazi tunavyowatengeneza watoto wetu, tuwatengeneze na tuwalee katika misingi ipasayo, hata wakiwa wazee hawatajisahau. Ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke, lakini kumbuka tumewezesha haya yote mazuri kabisa kuzungumza na kina mama ni kutokana na udhamini mkubwa wa John Baptist. Hii ni shule ya sekondari ya mchepuo wa sayansi ambayo inapokea wanafunzi wote wa kike na wa kiume na wana maadili mazuri. Leo tumezungumzia swala la maadili na swala la kumlea mtoto na kumpa uhuru wenye mipaka, uhuru upi ambao ni mzuri au utamjenga au utambomoa. Lakini ukikutana na John Baptist hawa, hakika mtoto wako hata kuja vile alivyoingia. Unaye kuna mtoto ambao wale watoto wameshindikana, umeshindwa mzazi, unasema huyu ananisumbua, mlezi ananisumbua, mlete John Baptist, atatengenezwa, atafundishwa kuishi na jamii ile ambayo inapaswa watu kuishi nayo. Kuna baadhi ya wazazi hakuna muda wa kukaa na watoto wenu makini na kuwafundisha, labda ni maisha na mfumo halisi wa dunia ilivyo, nafasi haipo, lakini ukimleta John Baptist basi atafundishwa na atalelewa katika misingi inayofaa, atakuja kuwa balozi mzuri, mtu mzuri katika jamii ya Kitanzania na nje ya Kitanzania, hususan Afrika nzima vile inavyotakiwa. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, niite Woman of Grace. Na kwa siku ya leo naeka nanga hapa kwa ajili ya maandalizi ya kipindi kinachokuja wiki ijayo. Bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele,